أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل وعز، فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Wa'lamu anna lilmuttaqina mafaza, natambueni ya kwamba hakika na bila ya shaka yoyote wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala, wale wenye kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, watu hawa wana ufaulu mkubwa sana mbele zake Allahu jalla wa azza. Namuomba Allah tabaraka wa taala anijalie mimi pamoja na ninyi tuwe katika wacha Mungu. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, faha nahnu al-yawm hadithuna an imarati al-masajidi. Leo hii mazungumzo yetu yatahusiana na jambo zima la kuimarisha misikiti. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, falna'lam, kwanza kabisa yatakiwa tufahamu ya kwamba masajid buyutullah ni nyumba za Allah tabaraka wa taala, wa ahabbu albuqa'i ilayhi, na ni katika maeneo ama ni maeneo ambayo Allah anayapenda zaidi katika ulimwengu huu. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika ya misikiti hii ni nyumba za Allah tabaraka wa taala, misikiti hii ni ya Allah tabaraka wa taala, fala tad'u ma'a Allahi ahada, hivyo msimuabudu pamoja na Allah mwingine yeyote, msimuabudu pamoja na Allah kwa kumshirikisha na Allah, msifanye hivyo. Ibada atakiwa afanyiwe Allah azza wa jalla, Allah peke yake. Wayaqulu al-Mustafa alayhi salatu wassalam, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam naye anasema katika hadithi sahihi kabisa, anasema ahabbu albiladi ila Allahi masajiduha wa abghadhu albiladi ila Allahi aswaquha, maeneo ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala hapa ulimwenguni, maeneo yanayopendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala masajiduha, ni misikiti, ni maeneo ya misikiti. Maeneo ya misikiti ndiyo maeneo ambayo yanapendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Wa abghadhu albiladi ila Allahi, kisha akaendelea kusema na maeneo ambayo yanachukiza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala aswaquha, ni maeneo ya masoko. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwa kuwa misikiti ni nyumba za Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa misikiti ni katika maeneo ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda zaidi kuliko maeneo yoyote ulimwenguni hapa, fakanat almasjid, ikawa misikiti hii lahu duwarun adhim, ina nafasi kubwa sana. Tena misikiti hii wa huwa al-asasu al-awwal, ikawa misikiti ndiyo msingi wa mwanzo katika kutengeneza mtu, kumtengeneza Muislamu aliye vizuri, Muislamu aliyekuwa salama. Lakini misikiti ndiyo msingi wa mwanzo, imekuwa hivyo fi takwini khuluqihi, katika kutengeneza tabia za mtu, tabia ya mtu, tabia ya mwanadamu. Kituo ama msingi wa kwanza kuweza kutengenezeka vizuri tabia yake ni misikiti. Ndugu zangu ni wapenzi watukufu wa Kiislamu, hili limekuwa hivyo kufuatia kwamba misikiti ni nyumba za Allah, kufuatia kwamba misikiti ndiyo maeneo ambayo Allah anayapenda kuliko maeneo yoyote. Hivyo mafungamano mazuri ambayo mtu aweza akawa nayo baina yake yeye na Mola wake, basi kituo na msingi wa kwanza kupata mafungamano hayo ni hii misikiti. Lakini ndugu zangu ni wapenzi watukufu wa Kiislamu, mafungamano ya mtu na nafsi yake na ndugu zake na jamaa zake, yote msingi wa kupata mafungamano haya na mahusiano yaliyokuwa mazuri kwa pamoja, basi msingi mkubwa ni kituo hichi cha msikiti. Hivyo ikazingatiwa msikiti kuwa ni kituo cha kulelea, kituo cha malezi.
Pia ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tunafahamu kwamba katika misikiti tusadul a'mali saliha, matendo mema ambayo tunayafanya hapa duniani, basi sehemu yake ya kunyanyuliwa na kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala ni humu misikitini. Kutoka misikitini ndipo matendo ya watu yananyanyuliwa, matendo yaliyokuwa mema yanapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Wa fihi tanzilu rahma, na humu misikitini ndimo panapoteremka rehma za Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kama nilivyotangulia kusema na ninaongezea ya kwamba katika misikiti humu tatahadhabu al-akhlaqi, tabia za watu zinaadabishwa, watu wanaelekezwa yaliyokuwa mazuri, watasfu nufus, na nafsi za watu zinakuwa safi kabisa, wayahsul tarabutul mu'minin watataqawwa ukhuwatuhum, na inafikiwa yale mafungamano na mahusiano mazuri ya Waislamu na waumini, lakini pia udugu wao unaweza kupata nguvu, unakuwa na nguvu kupitia hii misikiti.